Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakazi wa Kibiti mkoani Pwani, kitongoji cha Lumyozi na wa kitongoji cha Mchunjuguru Sokoni wapo katika mgogoro mkubwa wa kila mmoja wakigombea shule ya sekondari ijengwe kwenye eneo lake kufuatia pesa zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uboreshwaji wa shule za sekondari. Kufuatia tukio hilo, Global TV imemtafuta diwani wa Kibiti Hamidu Rashidi na kufanya naye mahojiano zaidi juu ya sakata hilo.
Hamidu Rashidi Ungando, diwani wa kata ya Kibiti. Ndugu mwandishi, kama ulivyoona kwenye kata yetu sasa hivi kuna mgogoro wa ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ambayo tulipata, sisi tuna sekondari moja ya Zimbwini ambayo ina watoto 2079. Kwa hiyo TAMISEMI kupitia mpango wake wa kuboresha elimu ya sekondari, yani SEQUIP, ilituahidi kwamba tutafute eneo kwa ajili ya kujenga shule ya pili ili kupunguza mrundikano katika ile shule mama ambayo imejaa watoto wengi. Kwa hiyo tulifanya vikao mwezi Disemba tarehe 20, tukapitisha eneo hili la Mchunjuguru baada ya kuonekana ndilo linafaa. Kwa nini tulichagua eneo hili? Kwa sababu lenyewe linazungukwa na shule kubwa tatu za msingi. Kuna shule ya msingi Nyamakonge ambayo ina wanafunzi wa darasa la saba 238, kuna shule ya msingi Kibiti ambayo ina wanafunzi wa darasa la saba 207 na kuna shule ya msingi Kitundu ambayo ina wanafunzi 170. Kwa hiyo ukichukua shule hizi tatu ambazo zinazunguka eneo hili zenyewe zina wanafunzi 615. Lakini kuna shule kama Kitembo kilomita 8 wanakuja hapa Kibiti wana wanafunzi 59. Kuna Kingwila wana wanafunzi 43. Shule hizi tano zina jumla wanafunzi 717. Sasa tukaona eneo hili linafaa kwa sababu eneo la Lumyozi lina shule moja na lina wanafunzi 54 tu. Kwa hiyo kwenda kuwajengea shule yao maana yake ni kutaka kutoa kundi la watoto hawa 700 waende tena watembee wakasome Lumyozi. Pamoja kwamba Lumyozi wako mbali kuja shule, lakini ukiipeleka kule watoto wao hawatoshelezi kujaza shule. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Juni ni kwa maana tulipokea barua kutoka TAMISEMI, ilipokelewa pale mkoani kwa mujibu wa barua ya rasi mkoa wa Pwani, anatambua kwamba anakiri mwenyewe kwamba tarehe 19 alipokea barua yenye kumbu namba DA 291 stroke 297 stroke 06 stroke 79. Katika barua hiyo ambayo ilitoka tarehe 19 huko TAMISEMI, yeye alituandikia sisi tarehe 27. Maeneo yote yaliyopelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya yatatakiwa yasibadilishe ujenzi katika maeneo hayo kwa sababu yameshakaguliwa na TAMISEMI. Eneo la kule Mchunjuguru ambalo liko Kibiti sokoni limeshakaguliwa na TAMISEMI. Walikuja maafisa wawili kwenye mwezi Mei, mmoja ni injinia wa ujenzi na mshauri kutoka TAMISEMI na mwingine ni mlezi wa elimu mkoa wa Pwani kutoka TAMISEMI, na wakasema eneo lile linafaa, hivyo fedha imeingizwa. Na sisi kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea milioni 528,998,425 kwa ajili ya ujenzi. Sasa wakati tunasubiri maelekezo ya ujenzi, ndipo sasa imekuja barua nyingine, ukiacha ile ya tarehe 27 ikaandikwa nyingine tarehe 4 na rasi mkoa wa Pwani akielekeza sasa ujenzi ukafanyike Lumyozi, jambo ambalo ni kukiuka mwongozo uliotolewa na TAMISEMI. Kwa hiyo nimefika mkoani, nimeiona hiyo barua ya TAMISEMI, hakuna mahali ilipotaja Lumyozi. Kwa hiyo mgogoro huu anatutengezea rasi wa mkoa wa Pwani, ndio ninachoweza kusema, kwa sababu hapa walishakagua TAMISEMI na wakathibitisha panafaa kwa ujenzi na walipapitisha. Kwa hiyo ndugu mwandishi, shida yetu kubwa na mgogoro ni huo, lakini kama diwani sina shida na Lumyozi, ni ndani ya eneo la kata yangu na hapa pia ni kata yangu, lakini tunaangalia vigezo na masharti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka.
Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.